Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anokutana tena tumekutana kupitia nafasi zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Bile Bobafu ni Majumba Baba Levo. Baba Levo kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena amekuja kutambulisha msanii wake mpya. Huyu mtoto wa kike, naona kwanza tu picha yake tu hapo inaanza, comments ni nyingi kweli kweli wakimtaka huyu mwanamke. Namuona hapa Fundi Mjabei anamwambia kwamba fanya mpango basi kwa huyu dada. Ni msanii wa kwake Baba Levo ambaye anamtambulisha kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza anakwambia sawa, kusaidia watoto wa kike ni changamoto, lakini acha tu ajaribu tena kwa mara nyingine kusaidia huyu mtoto wa kike kwa sababu wanahitaji. Yeye ameshazeeka, anahitaji kupata kizazi kingine tena. Kaanza kuposti picha na kusema kwamba wasanii wa kike wana vipaji sana, ila ukiwasaidia wanakugeuka, ila nataka nijaribu tena. Nataka nijaribu tena. Wasema acha nijaribu tena kumleta msanii wa kike kwenye game, maana sisi wengine tumeshazeeka, tuwape nafasi vijana. Alafu hashtag Koren. Koren ndo jina la msanii ambaye Baba Levo anaenda kumsaidia. Jina lake anaitwa official underscore Koren, ndo msanii ambaye Baba Levo anaenda kumsaidia na kumfanya naye pia aweze kujulikana, awe star mkubwa hapa Tanzania. Sasa Baba Levo baada ya kuposti picha hiyo dada na akaja kusema kwamba jamani, follow my new artist anaitwa Koren, mpikeni msanii wangu mpya, ana kipaji kikubwa mno. Suni ninaenda kumtoa, mtaona nyewe wenyewe nikimwachia. Kwa hiyo naombeni msupport msanii wangu mwenye kipaji kikubwa. Mtoto anaonekana yuko safi kweli kweli, mtoto pia anaonekana yupo na nyama nyama za kutosha. Kwa hiyo wale wenzangu na mimi wazee wa watoto wazuri tayari watakuwa washaanza kumezea mate. Fred Mjabea akamwambia kwamba Ashkuru ni mtu mwembamba, passcode tunajua. Wasa kwamba nenda mahakamani. Wasa kwamba wengine tunaanza usiku kuandamana. Wasa kwamba Edok Mwemba akamwambia kwamba namba yake ya simu tunaitaka mara moja. Wasema naam naam naam. Wasema huu ni mzagamuo wako mzee, acha kutufumbaza. Wewe sema ukweli, sisi tutampokea tu, ila sio kwamba eti ni msanii wako, ni mwanamke wako ambaye unamzagamua, unaficha Mama Ruby asijue. Mpaka hapa nimeelewa sasa. Wasema oyo tutamfollow tajiri tayari, tushamzagamua huyo fundi majumba. Huyu mtoto kama kweli ni msanii wako yuko vizuri sana. Wasema usiombe mzagamuo sasa, maana huchelewi wewe kumchukua huyu mwanamke. Diamond njoo huku, kuna pisi inajipitisha kwa Baba Levo, sijui utaiacha salama, sijui utapita nayo. Tunakuombea ufanye lolote mzee wa kazi. Wasema Baba Levo fundi majumba, tunakuelewa sana, achia hiyo ngoma ingie mjini bana, tunataka tuijue uwezo wake upoje. Wasema we baba, artisti wako ni wa kike tu, kuna kitu sio bure. Kwa nini wasanii wako wote ambao una saini wanakuwa ni wa kike? Au unataka tu uwe unawazagamua? Wasema huyu lazima mizaga ihusike. Sema huyu kama mwanao jamani Levo, usije ukamzagamua basi ni mdogo sana. Ushaanza kumzagamua hapo ulipo mpaka kufikia hatua unataka kumsupport, basi ujue umeshamzagamua zaidi ya mara moja. Oscar amepitisha dem, huyu ni manzi wako Baba Levo, utufanye sisi ni watoto wadogo, tunajua kila kitu. Wasema msanii wako au demu wako, si useme tu jamani ni mkeo ili tujue kitu kimoja, ila unapotuficha eti na kusema ni msanii wako wakati tunajua wewe hakuna cha usanii hapo, ila ni mke wako. Utakuja kutuambia ukweli mpaka useme msanii wako au demu wako. Baba Levo unatuchanganya ujue. Wasema umesema mkeo tujue mmoja tu jamani, unasingizia ni msanii wako wakati mizagamuo lazima ihusike kwa huyu binti. Tunajua wewe huwezi kushindwa kumzagamua huyu binti. So kwamba Chibu anamjua lakini asije kuwa ni wahovyo. So kwamba weka namba yake ili tuweze kumsupport vizuri. Wasema kama unaposti michepuko yako kwenye page yako ya Instagram halafu unasema kama eti ni msanii. Kwa nini msanii wako unamtambulisha kiolela, hana hata picha kali? Unaniangusha kaka yetu Baba Levo. Unasema kwamba Baba Levo ndio vidada unavyovipendaga wewe kwa mizagamuo, chukua hata kibonge basi, hata Mama Ruby mwangalie alivyo, ni aina ya mwanamke ambao wewe unawapenda wembamba. Mwambie aweke akaunti yake private ili aweze kupata followers wengi, vinginevyo Wewe utasababisha asipate followers wa kutosha. Huyo tutamfollow tajiri, wala hamna shida. Na wewe umeanzisha record label yako, si ndio? Au ni nini kwanza hiyo? Hata sijaelewa. Wasema usiombe mzagamuo sasa Baba Levo, hauchelewi wewe, tunakujua. Tayari mke wa pili huyo mama yake na Levo wa kambo hatimaye kapatikana na kutangazwa rasmi. Sasa kwamba tumekupokea boss, karibu sana, karibu sana Usafini. Wasema msanii wako si mwanamke chawa wake, eh? Msanii wako si mwanamke chawa wake na kuwa mimi mwanaume chawa, eh? Wa tofauti kidogo na bosi wake pia. Tunaendelea na kazi, tunaomba basi huyo msanii wako uniachie mimi nafasi ya kuwa chawa wake. Vigezo na masharti vizingatiwe jamani. Baba Levo akasema huyu ndo msanii wake wa kike ambaye amekuja kumtambulisha rasmi. Sasa kama jamani, huyu sio kama ni mchepuko wako Baba Levo. Na kuaminije kama ni msanii wako? Na kuaminije kama ni msanii wako kama sio mchepuko huyu? Tunakujua wewe huwezi kukosa mwanamke tena, huyu atakuwa ni mchepuko kweli kweli. Naamini ni hivyo kabisa. Sasa kama jamani, huo ni mchepuko wa Baba Levo, hakuna kutufanya sisi ni mazwazwa. Tunakujua wewe, wewe huyu atakuwa ni wa kwako tu, ila sio kwamba kutudanganya eti oh, mara msanii mpya mara si nini kaende karudi. Hapana, kitu kama hiko, hakuna kitu kama hicho jamani. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sio, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pia na Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, na kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tukia maki unagusa mara moja kwa taarifa na updates nyingi ambazo kila siku kila wakati sisi tunapita nazo. Wewe mwanafamilia wa Together Online, endelea kuenjoy, endelea kupata updates zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati ili uweze kufurahia zaidi na zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kubaki nasi ili uendelee kujipatia hizi taarifa ambazo tunakusogezea kila wakati. See you once I see me again kwa taarifa zaidi na zaidi. Ciao.